Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Umafia Kaze na Ntibazonkiza wamvuta Yanga Mrundi wa Simba. Narudia tena, Umafia Kaze na Ntibazonkiza wamvuta Yanga Mrundi wa Simba. Wakati wakiwa kwenye pirika pirika za kumshusha beki wakati wa Chipa United ya Afrika Kusini Frederick NSABIYUMVA, Simba wamekutana na kigingi, kwani nyota huyo ameelezwa kuvutiwa zaidi na Yanga. Imeelezwa kuwa sababu ya beki huyo kuvutiwa na Yanga ni uwepo wa Warundi wenzake klabuni hapo ambao ni kocha mkuu Saidi Kaze na forward Saidi Ntibazonkiza. NSABIYUMVA amekataa kujiunga na Simba inayomwania katika dirisha dogo la usajili. Simba ilielezwa kuwania saini ya beki huyo mwenye umbo kubwa aliyepo kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Burundi kilichoifunga Taifa Stars zilipocheza mchezo wa kirafiki kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam hivi karibuni. Simba ipo kwenye mipango ya kusajili beki mmoja wakati mwenye uzoefu wa michuano ya kimataifa ambayo watashiriki, na chaguo lao la kwanza ilikuwa ni NSABIYUMVA ambaye hata hivyo ameelezwa kuikataa ofa yao. Kwa mujibu wa taarifa ambazo imezipata Champion Jumatatu, beki huyo mwenye malengo ya kuendelea kucheza soka la kimataifa zaidi ikiwemo Ulaya na sio Afrika tena. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa Simba hivi karibuni ilipeleka ofa ya kumhitaji beki huyo ambaye yeye aliwaambia kama akitaka kuja kucheza soka nchini Tanzania basi bora akajiunga na Yanga na sio kwenda huko, akihitaja sababu ya beki huyo kuichezea Yanga ni uwepo wa Warundi wenzake Kaze na Ntibazonkiza almaarufu kama Saido. Simba isahau kwa Frederick, kwani hii ni mara ya pili kuonyesha nia ya kutaka kumsajili kutokana na ndoto zake alizonazo kucheza hapo soka la kulipwa zaidi ya Afrika Kusini alipo, kwani malengo yake ni kucheza soka la kulipwa Ulaya, hivyo kuja kucheza Tanzania anaona ni kama anajirudisha nyuma kimaendeleo. Kama atahitaji kucheza soka la nchini basi ni bora akajiunga na Yanga yenye ndugu zake Warundi. Yanga ina kocha Kaze na Ntibazonkiza, wote ni raia wa Burundi ambayo wamemshawishi kuja kuichezea timu hiyo, lakini sio kuchezea Simba ambayo imepeleka ofa nzuri, alisema mtoa taarifa huyo. Alipotafutwa katibu mkuu wa Simba Dr. Arnold Kashembe kuzungumzia hilo, simu yake mkononi iliita bila kupokelewa. Lakini Simba kwa kupitia mwenyekiti wao wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji hivi karibuni alisema wana mpango wa kufanya usajili wa wachezaji zaidi ya watatu kwa kuanzia, na tumepanga kusajili kiungo mmoja mkabaji atakayekuja kuchukua nafasi ya Gerson Fraga, alisema Mohamed Dewji hivi karibuni wakati wa mkutano wake na waandishi wa habari. Kwa hiyo dili la mchezaji huyu ambaye ni beki hatari kabisa ambaye anakipiga huko nchini South Africa kujiunga na Simba limeweza kuingiliwa na maji, na mchezaji huyo ameitaja Yanga kwamba anapenda kujiunga na Yanga kwa sababu ya Warundi wenzake akiwemo Saido Ntibazonkiza, lakini pia na kocha mkuu wa Yanga ambaye ni Cedric Kaze. Kwa hiyo kama akitaka kuja Tanzania basi atajiunga Yanga sio Simba, lakini kwa sasa malengo yake ni kucheza soka la Ulaya, soka la kulipwa, lakini sio kuja Tanzania, kwamba hakija Tanzania tayari atakuwa ameshusha maendeleo yake. Je, kuhusiana na habari hii lakini pia na usajili wa dirisha dogo unazungumziaje? Share maoni yako kwenye comment, I mean comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.